Habari ndugu wafugaji wenzetu, karibuni tena Mulap Farm. Mimi ni mmoja director naitwa Dennis, na leo ningependa kuzungumza jambo ambalo linaweza likasaidia kwa wafugaji ambao wanafuga au wale ambao wanatamani kufuga. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba nguruwe anachukua muda gani mpaka kumachua au mpaka kufika katika sokoni kwenda kuuzwa kama nyama. Je, anachukua muda gani mpaka afikie sema sasa tunabidi tumpeleke sokoni kwenye kumuuza nyama. Kwanza tunaanza atapokuwa tumboni kwa mama yake. Tunaanzia pale. Anachukua miezi 3, wiki 3 na siku 3 kwa mama kubeba mimba baada ya kupandwa na dume bora. Baada ya hapo, wiki ya kwanza, sema siku ya 3 akishamzaa mtoto lazima apewe iron injection, madini ya iron injection. Na baada ya hapo siku ya 21 tunawakata meno na tunawapa tena iron injection. Kwa mtoto yule naona anazidi kukua. And then wiki ya pili, siku ya 14 tunasema tunawapa chakula cha mwanzoni, starter au creep feed tunakiita. Ni muhimu sana, ambacho hicho kinaendana sambamba na mtoto anapokuwa ananyonya. Kwa hiyo ananyonya huku upande mwingine anakula iko chakula inaitwa creep feed au starter. Viko vinauzwa madukani, katika maduka na makampuni wengine wanatengeneza. Na pia kuna formula unaweza ukazipata ukawa unatengenezea watoto wako. Then ukishamaliza hapo, ili wafikie umri kama huo na wanakuwa vizuri, unawapa hicho creep feed. Ukimaliza hapo wiki 2 walipozaliwa, mwisho siku 14, tunapiga mpaka siku kama mwezi mmoja, namaanisha baada ya kuwapa creep feed. Baada ya hapo tuna change creep feed, tunawapa chakula chingine kinaitwa starter. Starter tunawapa mpaka miezi 3. Sawa? Baada ya miezi 3 tunabidi tubadilishe, tuanze kuwapa grower cha ukuaji, ndio wanakula grower. And then baada ya hapo tunakuja kuwapa finisher kuanzia miezi 5 kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia miezi 5, miezi 6, miezi 7 tunawapa finisher. Wengine sasa kuanzia hapo ndio nasema nguruwe akifika miezi 6 ana uwezo ukamuuza sokoni na ameweza kupata kilo nzuri ambayo itakupa wewe faida kama mfugaji. Na kuna mengi ambayo kiukweli muda utatosha. Nimeruka vitu vingi sana kwenye kuelezea. Ni ile tu kukupa mwanga na upate taarifa au ufahamu namna gani ya kuona nitapataje faida yangu baada ya kumzaa mtoto mpaka nije kumuuza. Kuna nini kinachotokea? Kwa hiyo ni jambo ambalo nisema tunaita operation au management practices ambazo zinafanyika shambani. Mtoto anapozaliwa, mama anakuwa na mimba, anabeba miezi 3 mama, ile mimba anabeba wiki 3 na siku 3 anazaa mtoto. Kwa hiyo ukisha keep hiyo record, unajua tarehe fulani mama anazalia. Baada ya kuzalia, unapiga mahesabu ya kuanzia mtoto amezaliwa mpaka unajua kumtoa, tuseme mpaka miezi 6, ninafanyaje? Ndio nilichokuelezea. Kwa hiyo lazima ujue vitu managerial practices ili ziweze kusaidia. Mfano hao nguruwe wetu wana miezi 3. Wengine wamezaliwa wale pale au bado wana wiki 1. Wengine wale kule na wenyewe wana wiki 1, kwa bado ni wadogo. Kwa unaona, unaweza kuona ili kufikia hapo ni managerial practices ambazo zinatusaidia sisi tuweze kuachieve au kupata matokeo mazuri, kupata nyama nzuri yenye ladha na mnyama ambaye anakuwa kwa muda ambayo umepangwa, ili niweze kupata matokeo sahihi. So kuwa na jike bora, kuwa na dume bora shambani kwako itakusaidia sana kupunguza muda wa kukua kwa mnyama wako mpaka umpeleke sokoni. Kwa chagua kilicho bora, upunguze hasara ambazo zinaweza zikaepukika.
Kwa sisi kama Mulap tunazidi kuendelea kuwafundisha na kuwapa mawazo yetu. Haya ni mawazo yetu, na sisi sio wakufunzi wa haya mambo, ila tunaelezea kutokana na experience. Hii ni experience, hands down, taarifa ambayo tunaitoa. So tunashukuru kwa wale ambao wameweza kusubscribe channel yetu ya YouTube, na wale ambao wameweza kutufollow katika Facebook, katika Instagram, na wale ambao wameweza kutoa komenti zao au maoni yao, naweza kulike video zetu ambazo tunazishare. Tunazidi kutoa taarifa kama hizi mara kwa mara. Lakini kwa sasa hivi kama unavyoona tuko katika kipindi cha kuzalisha shambani kwetu. Kwa ili kufikia wewe kufanya hiyo profit tunasema, au kuja kuona margin zako, lazima ufuate hizo managerial practice ambazo nimekwambia. Lazima ujue anatakiwa ale nini huyo mtoto kwa wakati gani, anavyozidi kukua nibadilike, nimpe chakula gani kwa wakati gani, sawa, nimpe dawa gani kwa wakati gani, umeelewa? Kwa kila baada ya miezi mitatu akishakuwa mkubwa unakuwa unamchoma, tunasema deworming kwa ajili ya minyoo. Lakini akiwa wadogo sisi tunapendelea kuchoma kila baada ya mwezi mmoja akiwa wadogo. Hiyo ni preference yetu sisi, ili tuweze kupata watoto wazuri wanaokua kwa haraka na waweze kutupa nyama nyingi kwa muda mchache. Kwa hiyo tunapambana na muda na kuwa na mbegu nzuri kama nilivyosema katika video zetu zilizopita, ndicho ambacho kitakusababishia wewe uweze kuachieve your goal ambao unataka kuiachieve. So cheap always costs at the end of the day. Vitu virahisi au vitu ambavyo vina bei rahisi ambao watu wengi tunapendelea vinakuja kutugharimu katika safari yetu. Baada ya kuja baadaye unakuja kugundua kile nilichokinunua kwa bei ndogo hakijanipa faida ambayo nimetarajia. Lakini kwa wakati ambao unahisi nakinunua kwa bei ndogo, unasema sasa labda nitaendelea kufanya, baadaye nitakuja kuimprove. Well and good. Ni kama huo muda unao. Kama huo muda hauna, then hiyo option si ya kuchukua. So mimi naendelea ku encourage, naendelea kuwapa motisha, kuwa inspire. Karibuni katika ufugaji wa nguruwe. Soko ni kubwa, wote tunaweza tukafuga na tusiweze kuliweza kulimudu soko. Ni kubwa sana. Ndani ya nchi ni kubwa sana, nje ya nchi ni kubwa sana. Kwa hiyo tuanze ndani kwanza. Tuwe wafugaji bora ambao wanafuata kanuni bora, wanafuata utaratibu mzuri wa ufugaji, ufugaji bora wa excellence, unajua, na wanyama ambao wanakupa tija. So chagua kilicho bora, usipoteze wakati na usipoteze hela yako ambayo umeinvest. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Next time.